Washiriki wa Miss Tanzania 2018 wameanza kazi ya kijamii kwa kuosha magari kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia elimu wilayani Kisarawe. Wanyange hawa wanasema Watanzania wajitolee kwa hali na mali ili kusaidia maendeleo ya elimu nchini.
Hii si kwa ajili ya warembo tu, ni kwa ajili ya wao pia. Pamoja tutapata kushirikiana kusaidia jamii yetu.
Wasichana waweze kutumia vipaji vyao walivyonavyo, waweze kuhamasisha jamii.
Kwa sababu umepata elimu fulani, utapata maendeleo katika jamii. Kwa watu wawe na moyo wa kumchangia, kutoa ni moyo na sio utajiri.
Hichi tunachofanya ni kama kuhamasisha watu waendelee kusaidia jamii.
Mratibu wa shindano hilo Basila Mwanukuzi anasema wataendelea kufanya kazi mbalimbali za kujitolea kupitia warembo wa Miss Tanzania ili kusaidia maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini.
Sisi tunaenda kumsupport, hizi hela zinaenda kuongeza nguvu zitakazopatikana, chochote kitakachopatikana hapa kinaenda kuongeza nguvu katika kuchangia mfuko wa elimu wa Kisarawe ambaye yeye anauhamasisha.
Niendelee tu kuwahimiza watu wa jinsia zote mbili, kwa maana ya wanawake na wanaume, kutambua mchango na umuhimu wa mwanamke katika jamii na kuwasupport katika namna zote, huko mitaani, kielimu, kifedha.
Jumla ya warembo 20 wapo jijini Dar es Salaam wakijiandaa na fainali ya Miss Tanzania 2018 ambayo imepangwa kufanyika Septemba 8 mwaka huu. Florence Mavindi, TBC.